Sekta ya hali ya hewa ina umuhimu mkubwa katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa mfano, katika mipango ya kilimo, maji, nishati, ujenzi wa barabara, reli na majengo, usafiri wa anga na majini, hivi vyote vinategemea sana huduma za Mamlaka ya Hali ya Hewa. Matukio yanayoleta maafa kama vile upepo mkali, vimbunga, ukame na mafuriko yanaathiri sana maisha ya watu na viumbe wengine. Ili kujihami, jamii na taifa kwa ujumla wanahitaji taarifa za uhakika za hali ya hewa. Taarifa za hali ya hewa ni muhimu sana katika mipango na utekelezaji wa miradi au programu za kimkakati kama vile ujenzi wa mradi wa umeme wa Nyerere kule Rufiji, ujenzi wa reli ya mwendo kasi, ujenzi wa viwanda nchini pamoja na uendeshaji wenye ufanisi wa huduma za usafiri wa anga nchini. Hivyo usimamizi bora wa huduma hizi utakuwa na manufaa na kuongeza tija katika maendeleo ya taifa letu. Tulikuwa kwenye wakala, sasa tuko kwenye mamlaka. Kwa hiyo hii ni bodi ya kwanza ya mamlaka ya hali ya hewa katika Tanzania.